Umechanganyikana lakini bado haujakandika. Tumeelewana eh? Kwa hiyo hapa tunakuja tunaweka mafuta kijiko hiki kimoja. Tunaanza kukanda. Hatimaye unga wetu tayari. Umeona eh? Hapa unga ndo umefanyaje? Umeshakandika. Si mnaona eh? Unatakiwa unga uwe mlaini wa chapati. Si mnaona eh? Kwa hapa tumemaliza hatua ya kwanza. Umeona unga wetu eh? Tunaanza kukata eh? Nakata kwanza kwa idadi ambao mpo, alafu nitatoa maelekezo vingine.
Njoo kaa hata hapa. Hata hapo.
Hivyo hivyo, kwa sababu ukisema ukate na mkono mtu mwingine anaweza kaona uchafu. Sawa eh? Kwa hiyo ukikata na kisu inakuwa mtu anaona huyu mtu yuko smart kwenye biashara yake. Kilo 2 kwa chapati za 500 unapata chapati 24. Sawa? Kule kwenu nyie unga mnanunua kiasi gani? Unga ngano 2200 kilo moja. Kilo 2
Kilo
Kilo 2000. Na mafuta huku tunaendelea kuniangalia mkononi nafanya nini. Tunataka tutengeneze duara. Umeona eh? Nataka utengeneze duara na mafuta lita moja shilingi ngapi?
Chini ya hili hapa. Chini ya hili hapa.
Lita zungumzia kwa
Chini ya hapa.
Lita moja shilingi ngapi? Lita 5,000. Mpaka
Kila sehemu na bei yake.
Haya, pigeni mahesabu hapo. 4,000.
Kuna mtu nyumbani anajua kupika chapati? Hmm? Ndio mnajifunza?
Maandazi mpo.
Hii nimechukua tu nyumbani kwa sababu hapa hamna. Sawa. Lakini framfeni za chapati zinajulikana.
Ndio.
Hii ni matumizi ya nyumbani, hata ukiamua kufanya ya kazini sio mbaya kama unayo. Sawa. Kuangalia kama chapati yetu chini imeiva. Unaona eh? Bado. Kwa sababu moto wetu ulikuwa bado haujawaka vizuri. Kwa hiyo tunaisubiria iive chini afu ndo tuigeuze. Chapati yetu hiyo tayari, sawa.